Habari wewe ambaye unatufuatilia katika chaneli hii, na matumaini utakuwa mzima. Karibu katika chaneli yetu hii tuweze kuungana katika mada yetu inayohusu gesi tumboni. Nimeshazungumza hapo nyuma nini maana ya gesi tumboni, inasababishwa na nini, ina madhara gani. Kwa hiyo leo hii mimi nimekuletea dawa ya gesi tumboni ambayo nimeshaifanyia utafiti kwa baadhi ya watu, baada ya kuwa wameitumia imewasaidia sana tena sana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nije nishare na wewe pia ukaitumie iweze kukusaidia. Kwa ufupi tu, gesi tumboni inasababishwa na mambo mengi. Kwa mfano, pale ambapo mtu anapokuwa amekula vyakula lakini vinakuwa mmeng'enyo wa chakula ama digestion haijafanyika vizuri. Kwa hiyo inakuwa inasababisha gesi inakuwa inajikusanya katika tumbo lake na kumsababishia miungurumo ya hapa na pale, na vile vile maumivu makali na kutoa hewa chafu ama kujampa mara kwa mara, lakini vile vile tumbo kuwa kama vile limejaa tu muda wote. Yani mtu unakuwa unahisi tumbo limejaa, muda mwingine unahisi kama tumbo ni gumu hivi kama jiwe, na gesi hii inaweza ikakuletea maumivu katika kiuno huku nyuma ama katika mgongo na matatizo mengine mengi sana ambayo yanasababishwa na gesi hii tumboni. Kwa hiyo gesi hii tumboni inamkosesha mtu utulivu na kumfanya kutoka jasho na uchovu bila kufanya kazi, ama akiwa amefanya kazi kidogo basi anachoka sana. Mtu hujisikia mara kwa mara aende haja kubwa na akienda hapati choo. Pia humsababishia mtu kuumwa kwa mgongo na kiuno kama ambavyo nimeshaeleza hapo nyuma. Ikiwa gesi hii itakosa kutoka kwa njia pengine ya haja kubwa ama kwa njia nyingine, basi inaweza kukusababishia matatizo zaidi. Inaweza pia ikapanda juu na kusababisha pressure katika eneo la moyo, na hivyo kukuletea wewe unakuwa unahisi kama maumivu ya moyo ama vichomi vichomi fulani hivi pembeni ya moyo. Nataka nikueleze tiba ambayo itakusaidia kuondokana na tatizo hili. Tukiachana na zile tiba ambazo nimeshazieleza huko nyuma, hii nayo ni tiba nyingine ambayo imeshafanyiwa utafiti kwa kuangalia watu wengine walipotumia imewasaidia vipi. Cha kwanza, chukua asali robo lita, unga wa alkasusi vijiko 3 vikubwa vile, na unga wa habati soda vijiko 2 vikubwa. Koroga dawa zote hizo kwa pamoja, kisha utachukua vijiko 2 ambavyo vinatokana na mchanganyiko huo ambao umeshautengeneza, alafu utatia katika kikombe chenye maji ya moto. Yani utachukua vijiko 2 utatia katika kikombe chenye maji ya moto, utakoroga koroga mpaka yale maji yafikie hali ambayo wewe unaweza ukayanywa, yani si ya moto sana wala hayajapoa sana. Kisha utakunywa, na utakuwa unakunywa mara 2 kwa siku. Utakunywa asubuhi, utakunywa na jioni. Ndani ya muda wa siku 7, kama hiyo gesi itaendelea kukusumbua my friend, hiyo sio gesi, bali nenda kafanye uchunguzi wa maradhi mengine. Hii dawa ni dawa nzuri endapo utaifanya kwa uaminifu na kuhakikishia itakusaidia kama ambavyo imewasaidia wengine walioitumia na wakaleta mrejesho. Nikutakie siku njema. Karibu tena uendelee kutufuatilia katika video zetu. Na kama una changamoto yoyote ama una tatizo lolote, comment hapo chini uniambie kwamba nataka video inayofuata uzungumzie jambo hili hapa, tiba yake kiasili ni ipi? Nami kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao atakuwa amenijalia, kama hilo jambo nitakuwa nalifahamu ama wazee wangu ambao wako nyuma yangu watakuwa nalifahamu, basi tutakuletea tiba yake kiasili. Asanteni sana na karibuni sana.